Ndugu katika imani, kama tulivyotangulia kutaja mwanzo wa maneno yetu, hakuna nyumba isipokuwa mziki umeingia, hakuna moyo isipokuwa mziki utakuwa umepenya, ila katika nyoyo za wale ambao Allah amewarehemu, katika nyumba za wale ambao Allah amewarehemu. Leo mara ngapi macho yetu yanashuhudilia, bali masikio yetu yanashuhudilia na yanasikia watoto wadogo wakijifundisha kuimba na kucheza mziki. Tena wazazi wakati mwingine wanawavalisha vibwebwe watoto hawa ili mzazi aone namna gani mtoto wake namna anavyokatika na kucheza. Hii ni athar iliyokuwa sahihi. Ndugu katika imani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 11 ukurasa 576 amesema, dhahaba al-a'immatu al-arba'atu, wametembea maimamu wanne, Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmadu rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Maimamu wote hawa wanne wametembea na wamekubaliana kwamba anna alati lahwi kullaha haramun, hakika ala za mziki zote ni haramu. Hapo vitaingia vinanda na vitu vingine ambavyo vinatumika katika mziki. Ikiwa zile ala ni haramu, vipi wale wanaoimba na wanaocheza mziki? Tukimalizia maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akiwa anakusanya hii ijmaa ya kwamba hawa wanachuoni wanne wamestadili kwa hadithi ambayo imethibiti ndani ya Sahihi Bukhari, nambari ya hadithi 5590, na katika sunan ambazo za wale ashabi sunan wameipokea hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam akhbara, ameeleza wazi wazi ya kwamba annahu sayakunu min ummatihi, hakika mambo yalivyo hapo baadaye watakuwepo watu katika umma wake, yastahillu alharra au alhirra, watahalalisha zinaa. Jambo la zinaa leo ni jambo la kawaida. Jambo la zinaa leo ni jambo la kawaida. Leo katika nyumba kuwepo mtoto wa zinaa ni jambo la kawaida. Leo ndani ya nyumba mtu kuwa anakaa na mchumba wake bila ndoa ni jambo la kawaida. Leo hii wazazi kumkaribisha mchumba kwa yule mchumba wake ni jambo la kawaida. Kisha anamwambia anatoka naye anakwenda zake out, wanaenda kufanya nini? Kwa hiyo watatokea watu katika zama za mwisho katika umma huu, yastahilluna alhirra, watahalalisha zina, walharira, na harir, nguo ambazo ni haramu kwa wanaume na ni halali kwa wanawake, wal khamra, vile vile watahalalisha pombe, bali itakuwa ndio sababu za kuishi. Yani mtu anapokuwa amezongwa na maisha, anaangalia biashara gani ambayo nikiifanya nitatoka katika maisha yangu. Anaona hakuna biashara iliyokuwa nyepesi isipokuwa biashara ya kuuza pombe. Mujtama tuliokuwa nao, jambo la kuuza na kunywa watu mapombe ni jambo lilokuwa la kawaida sana, wala watu hawachukii wala kukemea, bali leo atakayekuwa anakemea unywaji na uuzaji wa pombe anaonekana kwamba huyu mtu ana roho ya nini? Ya chuki kwa yule ambaye anapata maendeleo kutokana na pombe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja makanu shahid wal maazifa, watu watahalalisha ala za mziki na mziki wenyewe, kwa maana kuimba na kucheza. Leo kuna tuzo maalum ambazo zinatolewa kwa msanii bora, na kila baada ya masiku kadhaa, nani ambaye yuko juu kwa usanii? La ilaha illa Allah, wallahu almusta'anu wa alayhi tuklan. Haya ni mambo ambayo yako wazi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa dhakara annahum yumsakhuna qiradatan wa khanazira. Allah tabaraka wa taala, ikiwa watu hawajatubia, badala yake wakawa wanaendelea na maovu haya ambayo yametajwa nyuma hapo, Allah tabaraka wa taala Atawabadilisha na sura ya manguruwe na sura ya manyani na mangedere. Hii ni kemeo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ole wao wale ambao wanahalalisha hivi vitu, wasije wakabadilishwa kuwa manyani na mangedere.